Malawi and Tanzania, we agreed that we need to work together. We need to help each other to build capacity. Malawi, we don't have yet a cardiac center, so we are trying to see how best can we provide specialist services. So it is expensive, and the waiting list is very, very long. As we're talking now, we have over 500 Malawians who we need to send outside for issues to do with the heart. Our colleagues, brothers and sisters in Tanzania, they're at least ahead of us because they have Jakaya Kikwete Cardiac Center. So they are more advanced. So what we're trying to do is exchange skills, expertise, and experience so that we have our own cardiac center here in Malawi where our Malawians, they can be assisted. And we're also grateful for the leadership of our two presidents, President Dr. Lazarus Chakwera and also President Madam Samia of Republic of Tanzania, because they are the ones who have made it possible for this camp to be set up here.
Katika timu ya watoto tumekuwa tukiona zaidi ya watoto 80 kwa kila siku ambao wanakuja na magonjwa ya moyo ambao wanazaliwa nayo na wengine na magonjwa ya moyo ambayo wanayapata wanapokuwa, tunasema acquired heart diseases. Kwa bahati mbaya tunaweza kusema kwamba tunaona watoto wengi wenye magonjwa ya moyo waliozaliwa nayo, lakini wanakuja katika umri mkubwa, ingawa wengine anakuwa amegundulika wakiwa bado watoto. Sema kunakuwa kuna ugumu wa huduma za upasuaji mkubwa pamoja na watundu dogo. Kwa watoto ambao tumewaona katika hizi siku zote tano, tunaangalia kutokana na shida ya moyo alionayo na umri ambao wapo nao pamoja na magonjwa mengine ambao wanayo, tunaangalia kama wanafaa kwa sasa kwa ajili ya upasuaji mkubwa au watundu dogo au hapana. Lakini kwa wale ambao kwa sasa kutokana na aina ya ugonjwa wa moyo walionao na umri inaonekana kwamba haitawezekana kufanya chochote, tunaangalia matibabu ambayo wanayopata hapa, tunawashauri kama kuna kitu chochote ya kubadilisha katika dawa pamoja na uchunguzi mwingine.
And patients have flocked from all over parts of Malawi to be attended at Queen Elizabeth Central Hospital. This has given us an eye-opener to see the huge burden of different heart diseases that we have in Malawi. And we feel that with this camp, this gives us an impetus to train cardiologists, to train cardiothoracic surgeons in order to be able to do interventions that currently require sending patients outside Malawi to be done here in Malawi. And I'd like to thank the Tanzanian government for allowing its doctors to come here and spend with us the whole week to treat Malawians, to offer support and encouragement, and also to encourage us to set up cardiology units here in Malawi.
I want to really thank the doctors because after the investigations, what they have found out, and they have advised me that I should come for periodic review of the heart, most likely every 6 months, so that they can keep the problem under control. There are many people in Malawi who need this service, and it will be better next time if they could organize this camp in various parts of the country.
Specialist who came from Tanzania. The doctor I've seen has been very helpful, and she advised me on what to do next with the problem my daughter has. She has helped me very well.